Uko katika uwepo wa kuabudu na kusifu Mungu, kwa sababu wakati ule ndio unakutana na Mungu. Wakati huo ndio Mungu anaachilia vitu vyake, anaachilia baraka zake. Baraka zake siwe na mimi, kwa mkono wake kweli amenibariki. Wakati wa sifa na kuabudu ndio anaachilia. Pokea. Ndio anasema pokeeni watoto wangu, nimesikia kilio chenu. Fulani chukua yako, wataka uponyaji, wataka uzima, wataka baraka, wataka amani, wataka furaha, wataka wakati huo ndio tunakutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo furahia wakati ambao sifa na kuabudu zinasonga songa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa kusonga unakukaribisha kwa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika maandiko kwa muda mfupi kwa sababu muda umeenda. Tunaenda katika kitabu cha Danieli, Danieli 3. Kifungu cha Danieli kifungu cha 3, kifungu cha Danieli, kitabu cha Danieli kifungu cha 3. Kifungu ni 3, kitabu cha Danieli. Tunasoma alafu tunaomba. Tutasoma soma. Hapo kuna habari ambayo inaendelea, kuna habari kwa tunasoma sehemu mbili. Tunasoma kwanza 3, alafu tunaenda tunarudi tena kifungu cha kwanza. Nebukadneza mfalme aliyofanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni ridhaa 60 na upana wake ridhaa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu Nebukadneza aliyoifanya, aliyoisimamisha. Ndipo maamiri, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Wajua ile sanamu imesimamishwa inarudiwa mara nyingi, usisahau. Biblia inasoma ni vile imeandikwa. Mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamuliwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asianguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakalo moto. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na nzumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Msisahau hiyo nafasi ya Nebukadneza aliyoisimamisha inarudiwa mara mingi. Mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaki juu ya Wayahudi. Wakamjibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, mfalme, uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke, lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuri ya moto. Wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawakuitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamukumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zenze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nanyi mikononi mwangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayomtumikia hawezi kutuokoa na tanuri liwakalo moto, naye atatuokoa mkononi mwako, ee mfalme. Bali kama sivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Baba na Mungu wetu ishie milele, nasema ni asante. Mbele yetu kuna neno lako, naibarikisha kwako Baba, ukaipake ili ikafikie watu wako na njia yako ya ajabu. Fungua masikio ya kusikia na ufunuo wa neno lako katikati yetu, Mungu wetu ishie milele. Nafunika wakati wa kusikia neno lako na damu ya mwanao Kristo, tukuka imidiwa katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeokoka, ukiokoka tayari umeanza vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka unatangaza vita na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukweli mtupu. Hiyo ni utuambizane ukweli. Ukishaokoka tayari umeanza vita na nani? Na shetani. Tukisoma hiyo hadithi yote ya kina Shadraka na Abednego, sio majina yao. Majina yao ni tofauti na yale. Walipokamatwa wakapelekwa utumwani huko Babeli, walipewa majina. Walitolewa huko Juda. Wacha tuone majina yao walikuwa wanaitwaje wao, na ni kwa nini Mungu aliwainua kiwango hata wakiwa kule utumwani wakawaweka wawe wakubwa. Kuna sababu ya kuwekwa wawe wakubwa wa viongozi wa wilaya. Hao ni watu wakubwa, viongozi wa wilaya, na ni watumwa. Kwa nini? Kwa sababu walimsimamia Mungu wao tangu wakamatwe kule mateka huko kwao Juda, walisimamia Mungu. Wacha tusome kidogo, twende katika kifungu cha kwanza, tutasoma soma. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakim mfalme wa Juda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauzuru. Bwana akamtia Yoakim mfalme wa Juda katika mikono yake pamoja na baadhi ya vyombo Vya nyumba ya Mungu. Baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenasi, mkuu wa matowashi wake, awaleta baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa watu mashuhuri, vijana wasio na kasoro, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo. Huyo mfalme akawaagiza wapewe chakula kama cha mfalme na divai alivyokunywa. Akaagiza wanyweshwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Kwanza walikataa chakula cha kifalme kwa sababu walikuwa wanajua ile chakula kinapelekewa kila siku, kile chakula kinatengenezwa kabla mfalme kula, kinapelekewa miungu ya huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wao walikuwa kule tangu utotoni wao walikuwa wanafunzwa Mungu ni moja. Tangu utotoni walikuwa wanajua, wanafundishwa zile amri 10 za Musa. Mungu alimpa Musa, msiabudu miungu mingine. Walikuwa na hiyo katika fikira zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu breakfast mfalme akipigiwa breakfast kwanza anapelekewa miungu. Lunch wanapelekewa miungu. Chakula jioni anapelekewa miungu. Lakini wakasema sisi hatutakula. Lakini wakamsihi ule msimamizi wao, samahani, twaomba kwa heshima zote na kunyenyekea kote, hatutakula hicho chakula. Akawaambia sio tutaletewa shida na mfalme kwa sababu mtaonekana mmedhoofika. Akamwambia hapana, tupe miezi 3 tukile hiyo chakula uje kutuangalia tutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapewa muda wakiwa wanakula hiyo chakula, mamboga, chakula kienyeji ambao hakijahusishwa na ibada ya huko Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi sisi tunajihusisha na chakula ambao cha huko Babeli? Ni mara ngapi tunaenda kwa sherehe ambazo hatuzijui? Ni mara ngapi ambapo tumekula chakula hatujui tumetoka wapi? Bila kujua tunatiwa najisi, tunachafuliwa. Watu wametoa kafara huko, tunakuta sherehe za ng'ombe, mbuzi, lakini hatujui mwanzo wake ni nini. Inatuchafua. Tutunze kule tunaenda kwa sherehe, tujiulize, je, hii sherehe mwanzo wake ni nini? Kwa sababu unaweza chinja ng'ombe, kumbe wametoa kafara kwanza, lakini sisi tunakula kula mabaki. Unajua hivyo inafanyika. Kwa hiyo tujihadhari na sherehe nyingi ambazo zinatutia unyajisi, zinatuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tunaenda chakula nani ako na ng'ombe amekuja hapo, lakini hatujui hiyo ng'ombe ni aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Walikataa kabisa, walikataa. Kasema sisi tuletewe ile chakula kawaida tu tutengenezewe. Alafu sasa wacha tusikie majina yao sasa. Hapo tulikuwa hatujui majina yao, lakini kwanza tulisoma tukajua majina yao yale walipewa. Basi katika hao walikuwemo baadhi ya wana wa Juda, Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Hao ndio wana waliochukuliwa wenye hekima na wa kifalme na wenye ufahamu, wakatolewa huko Babeli. Wale wengine wakifanya mateka, watumwa, au waliwekwa ikulu kwa karibu na mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa anajua atawatumia kwa hekima yao.
Mfalme Nebukadneza alikuwa anajua hawa watu wana hekima, anaweza kuwatumia kutengeneza ufalme wake uwe na nguvu, uwe na mapato ya kutosha, kwa sababu wengine walikuwa wanasimamia kuchukua ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawainua. Wacha tuone sasa majina waliopewa. Mkuu wa towashi akawapa majina. Alimuita Danieli Belsasa. Belsasa. Danieli aliitwa Belsasa. Unajua tunaona wale majina yao kama tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego, sio majina yao kutoka kwao, ni majina waliopewa walipofika huko Babeli. Na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa warithi majina ya huko huko Babeli, lakini majina yao sio ya kwao. Majina yao ni akina Danieli, Mishaeli, hao ndio walikuwa majina yao. Lakini wao wakasimamia kile wamefunzwa na wazazi wao wakiwa wadogo: msiabudu miungu, msio mnakula chakula ambao msijui. Hivyo hivyo. Je, sisi tunapoishi maisha ya wokovu, tunaenda kwa sherehe, tunakula chakula cha aina gani? Tunakunywa vinywaji za aina gani? Nasikia watoto wanasema tunaenda bashi. Bashi ni nini? Tujui mwanzo wa bashi. Sisi wazee hatujui bashi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanajua kuna mambo kinyume ya hao mambo ambayo yanafichwa. Watu ambao wanatoa kafara wanaabudu, wale wanaabudu shetani, wanaficha mambo mengi kwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaitwa kwa sherehe ili tuhudhurie, na tukihudhuria Mungu anakuwa na wivu na sisi. Kwa nini mnaenda kutumia chakula ambao hakistahili? Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wamesimamia Mungu wao na kanuni zao. Baada ya miezi mitatu wakaletwa mbele za yule msimamizi wa watowashi. Yule alikuwa anasimamia ikulu, akaleta mbele zao hao watu wanne. Wakawa wanapendeza, sura zao za kupendeza, wana afya hata kuliko wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wamekula chakula ambao ni kile kinastahili katika miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wengine baada ya kutumia ile chakula, mvinyo, kula wa mfalme, divai, afya yao haikuwa nzuri. Na tunaambiwa ukisoma hapo hiyo kifungu cha kwanza, baada ya miezi mitatu waliletwa kujaribiwa hekima yao. Bwana Yesu asifiwe. Walipoletwa kujaribiwa hekima yao, walikuwa na hekima mara 10 ya wale ambao wanakula chakula cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hawakujihusisha na mambo ya kifalme. Hawakujihusisha na ibada ya kifalme. Wajua kula chakula kile ni ibada, lakini hawakuhusika na ibada ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunataka tuwe na hekima ya Mungu? Tunataka tuwe na ufahamu wa Mungu? Tunataka tuwe na tunapendeza? Ni kujitenga na mambo mengine kama hayo ya kula kwenda kwa sherehe ambazo hatusijui. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribiwa wakawa ni watu ambao wana hekima mara 10 kwa wale vijana wengine huko Babeli, Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hayo wakapewa mamlaka, wakaongoza huko, wakapewa vyeo huko Babiloni. Wengine wakapewa kukusanya ushuru, wakawa wanaleta ushuru mwingi kuliko wale wa huko, wakaanza kuonewa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, tarajia wivu, watu watakuonea kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakufanya nini? Watakuonea wivu, watakuonea kijicho. Lakini cha muhimu, hauko peke yake, bado Mungu yuko na wewe. Hata kama uko kwa hali gani, Mungu ako nawe. Hata wale wakiwa wakati ule walikuwa huko Babeli, Babiloni, Mungu alikuwa bado na wao. Ndio aliruhusu, ndio Mungu ndio aliruhusu wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapelekwe wapi? Huko Babiloni. Turudi kifungu cha 3 mstari wa 9. 19.
Hapo mmeshajua kwa nini walikataa kuabudu sanamu, kwa nini walikuwa na ujasiri. Ndipo Nebukadneza akaja, akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akakasirika. Mfalme akawa na hasira, akawa na ghadhabu kwa sababu umekataa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekataa kufanya matakwa yake. Shetani anakuwakia. Ukikosa kufanya yale shetani anataka, anakuwakia. Anajawa na ghadhabu, anajawa na hasira. Umewekwa na mtu ana hasira? Hapa kuna mtu amewekwa na kama mfalme akiwa na hasira. Kwani mfalme akiwa na hasira, wana alitoa amri aina gani? Moto uongezwe mara saba, uwe mkali kuliko kawaida, ili wale watu wakitupwa pale wasipone hata moja. Na akawapa opportunity ya kwanza, kwambia sawa, na wasamee mara ya kwanza, lakini sasa nampa muda wa mwisho. Mkisikia tanuri, mkisikia tarumbeta, zenze, kinubi kipigwa, muiname. Wakaambia kwa hata hakuna haja ya kutuambia hapana, sisi hatuabudu, hatuwezi inamia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe uko tayari kusema huwezi inamia sanamu? Ukiwa katika njia panda unaweza sema huwezi inamia sanamu? Ukiwa njia panda, sasa ni Mungu niokoe. Hapa nimefika mahala ambao ni wewe tu, nakutazamia wewe peke yako. Nakutazamia wewe peke yako. Liwe liwalo ni wewe. Ni wangapi wanaweza simama hivyo kama kina Meshaki na Abednego? Jiulize, wewe unajua jibu nalo ukiwa katika hiyo njia panda. Na hiyo hali imebadilika, imewaka moto. Mfalme aliwaka, tuliambiwa alijawa na hasira na ghadhabu. Mtu ambaye ako na hasira na ghadhabu, wewe unaweza toa amri aina gani? Ghadhabu na hasira. Shetani tukimkataa, tukikosa kufanya matakwa shetani, anajawa na ghadhabu na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Unaponenda kinyume na mipango ya shetani, anajawa na ghadhabu na hasira. Ghadhabu na hasira, fikiri hizo ni kitu rahisi. Wengine wanatoa mishipa huku zinawaka, wengine wanatoa majasho kwa sababu ya ghadhabu na hasira. Akatoa amri akasema ya kwamba iwekwe mara tatu, mara saba, moto uwe mkali. Amwambia kama atatuokoa sawa, atakuwa, kama hatatuokoa atakuwa bado ni Mungu. Wao walikuwa wanajua mambo ni mawili, akituokoa bado ni Mungu wao, asipookoa ni Mungu wao. Wao hawakujali. Je, wewe uko tayari kufanya hivyo? Hiyo kuna watu wanasema asiponiokoa sio Mungu wangu. Unampa Mungu condition. Asiponitoa katika hii hali sio Mungu wangu. Bado atakuwa Mungu. Ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hao wameamua akasema akituokoa sawa, asipotuokoa ni sawa, bado ni Mungu wetu. Hao watu walikuwa na msimamo. Je, uko na msimamo kama kina Meshaki, kina Abednego? Kama Mkristo ukifika katika njia panda utaamuaje? Utaamuaje? Haya, tuendelee. Akasema moto ongezwe mara tatu. Shida kama ni shida itaongezeka mara tatu. Kama ni tatizo uko nalo itaongezeka mara tatu, kwa sababu umekataa kufanya yale ya shetani anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kitu ambao ulikuwa kuna shida ulikuwa nayo, kama ni ugonjwa unaongezeka mara tatu, saba. Shetani anakuvinyia, unasikia kweli hapo nimeumwa kweli, napumua kufa. Je, wakati kupumua kufa utamkana Mungu? Wakati unasikia sasa ndio hivyo, utamkana Mungu ama utasimama naye katika hiyo hali? Wewe utasimama, kwa sababu Katika hali ya kiroho Mungu yupo, si ati hayupo wakati huo, ni kukosa kumuona umuone, lakini yupo. Ako nawe katika kila hatua. Wakati wote usione ukiwa katika shida uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ako bamba tu bamba, hapa hapa kwa hapa. Kuna hadithi moja napenda sana kuipeana. Kuna kitabu moja nilisoma. Kuna kijana mmoja alisema nataka kutembea na wewe Mungu. Wajua, akaambia tuanze safari, wakaanza wakiwa wangapi? Wawili. Wajua, ukiangalia nyayo zile piga footprints zinakuwa mara nne. Sio tulikuwa tunatembea wawili, nyayo zinatoka mara ngapi? Nne. Sio ni kweli? Zangu na Omondi, sio ni sawa? Omondi mbili, zangu mbili. Lakini wakaenda wakiwa wanafurahia, wakafika mahali ambapo kuna jangwa. Kumekapuka, anasikia joto, anasikia amelemewa katika safari. Sasa yule kijana akaanza kuona hatua mbili. Akaanza kuona mbili. Akaona Mungu hayupo, Mungu ameniacha. Sasa mbona naona mbili ni zangu, mimi natembea peke yangu. Walipovuka ile ng'ambo nyingine pakawa sasa kumetulia. Sasa Mungu akajitokeza tena akamuuliza, mbona wewe umeniacha? Yule kijana akamuuliza, mbona umeniacha? Nilikuwa naona natembea peke yangu hatua zangu. Akamwambia, wewe sio wewe, hizo hatua ni zangu ulikuwa unaziona. Wewe ulikuwa nakubeba, ulikuwa begani kwangu. Ungeweza kutoboa. Hizo ulikuwa naona ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunaona Mungu hayupo, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona hayupo, lakini yupo. Mungu hawezi kutuachilia. Sisi ni wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanaye. Mwambie mwenzako sisi ni watoto wa Mungu. Hawezi tuachilia. Hawezi tuachilia. Kwani baba anaweza achilia mtoto wake ateseke? Sisi ni watoto wa Mungu. Ni sisi tunaona tu yale tunapitia, tunaona tuko peke yake, lakini hatuko peke yetu. Mungu yuko pamoja nasi katika kila hatua. Katika kila hatua unaona anaenda kuisha, Mungu yupo. Kuna maandiko yanasema ako na sisi mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Akaamrisha watu wenye nguvu, wanajeshi. Basi watu hao wakafungwa, wakawa wamevaa suruali zao na kanzu zao na majoho yao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya lile tanuri lililokuwa likiwaka moto. Kwa nini tunaambiwa vile wamevaa nguo? Kwa nini tunatajiwa suruali, kanzu? Kwa nini? Ni kwa sababu vile wameingia katika hiyo moto, wakitoka tujue ama wametoka wakiwa wazima. Kwa sababu ukitupwa kwenye moto, hata nguo kugusa moto hivi inaungua. Sio ni kweli? Haraka. Kwa nini tunaambiwa nguo zao, tunaelezewa vile walikuwa wamevaa nguo? Walikuwa na nguo zote. Kwa nini? Ili tujue wakitoka, je, hizo nguo nazo ama zinaungua? Tutazame moto iliwadhuru ama haikuwadhuru. Haleluya. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na lile tanuri lililokuwa lina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Ule mwana, ile flame, wale walikuwa wanawashika wawatupe, ndio waliungua. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wamefungwa mikono na miguu. Nafikiri alikuwa anasema 1 2 3, wakaachilia. Lakini cha ajabu, wale walikuwa wanawatupa waliungua wenyewe. Yule anakuwazia kukufanya maovu, uovu utamrudia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule anakutegea mitego, mitego inakurudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yule anakuchongea kwa mambo ambayo sio mazuri, huo uovu ubaya unamrudia. Wewe ni mwana wa Mungu mkuu.
Wewe ni mtoto wa Mungu aliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine unatupa watu, unawatupa kwenye moto, wewe mwenye kutupa unaungua, unachomeka moto. Hebu angalia hiyo. Hiyo kwa macho ya binadamu ni kawaida? Hapana. Lakini katika macho ya Mungu ni kawaida. Kwa sababu Mungu analinda na anahifadhi watu wake na njia tofauti. Haya, wametupwa. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka wakiwa wamefungwa katikati ya lile tanuri la wakalo linawaka moto. Wametupwa wakiwa wamefungwa, lakini hawakuungua. Sasa ajabu iko hapa mstari wa 19 24. Nasema ndipo Nebukadneza akastaajabu. Alistaajabu na nini? Nebukadneza sasa yule mfalme mwenye kutoa amri. Ndipo mfalme Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akamwambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme, tulitupa watu watatu. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa. Naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana ridhaa. Wao wametupwa wakiwa wamefungwa, lakini sasa mfalme anashindwa, mbona tumetupa watu watatu naona wanne na wanatembea katikati ya moto, hawaungui, hawachomeki, na wale walikuwa wanawatupa wameungua. Kwa nini? Akawaita waziri wake wale walikuwa karibu na yeye, mfalme, wewe waziri, njooni hapa, naona kitu cha ajabu hapa. Naona tulitupa watu watatu, sasa naona wanne, na hao watatu walikuwa wamefungwa, sasa wamefunguliwa, lakini naona wanatembea katikati ya moto. Hiyo ni kawaida kweli. Kwa hivyo ikifika climax ya shida yako, Mungu anatuma malaika akulinde na akuokoe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika wakati ya kuumia kabisa, sasa ni hivyo, Mungu anaachilia umuone malaika wake mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wote walikuwa tuna Mungu, lakini walikuwa hawamuoni. Lakini wakati walipotupwa kwenye tanuri la moto, walimuona Mungu. Na Nebukadneza akashuhudia akasema, huyu mmoja anafanana kama miungu, sio wa kawaida. Akawaita Meshaki na Abednego, tokeni. Unajua hakuna mtu wa sasa kwenda kuwachukua, ni wao watoke. Walipotoka wakatoka watu wangapi? Watatu. Kwa nini walitoka watatu? Kwa sababu kazi ya yule wa nne imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya wanne ya kuwaokoa imeisha. Kwa hivyo nasi wakati wote tunaokolewa bila kujua. Tunalindwa na kuhifadhiwa kwa shida na taabu na matatizo bila kujua. Mungu ako katikati yetu, anatuhifadhi, anatuongoza, lakini unasikia umefinyiliwa, hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote usione uko peke yako. Kama Mkristo mwana wa Mungu, hata ukipitia katika shida aina gani, usione uko peke yako. Huo ni uongo wa shetani. Hauko peke yako, umeshaokoka, wewe ni mwana wa Mungu tayari. Hata ukipitia shida gani, hauko peke yako. Hata ukipitia katika hali gani, hauko peke yako. Usione uko peke yako. Hata kama unasikia unaenda kuisha, Mungu atajitokeza mara ya mwisho, aseme hakika nimeona mkono wa Mungu. Utashuhudia wewe mwenyewe, utashuhudia wewe mwenyewe, useme hakika nimeona mkono wa Mungu. Hiyo maana nimetoka na vile maana ambao nipo sasa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote hata ukipitia katika hali gani, usione uko peke yake. Baada ya kutoka kwenye moto, Wakawaangalia kwanza, wakanusa, hawanuki moshi. Je, unaweza pitia kwa moto ukose kunuka moshi? Ama kushikwa na makaa, ile nini ya mkaa? Sio mpaka ile tulielezewa ile kanzu. Kanzu ni nguo refu, sawa? Na kanzu wakati mwingi huwa ni nyeupe. Kifuatilia, ndio sababu tulikuwa tunaambiwa kanzu mara nyingi huwa ni nyeupe. Sasa hii suruali na kanzu ni nyeupe, lakini hazina hata rangi nyeusi. Tutapitia kwa mambo mengi, lakini hatutapata hata madhara. Bwana Yesu asifiwe. Usione hata siku moja umkane Mungu kwa sababu umepitia kwa shida aina gani. Uwezi, Mungu hawezi kuachilia. Utafinyiliwa, utafinyiliwa, lakini Mungu bado yupo. Mwisho utaona ukitoka. Usidhubutu kumwacha Mungu hata siku moja kwa sababu ati umeona umefinyiliwa. Hapana, Mungu yupo. Mungu ako na wewe hapa na hapa. Mungu anakuona hapa na wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo na wasihi, hata siku moja usione Mungu amekuacha. Hata ukiwa katika hali gani, usione Mungu hayuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitwa, wakaangaliwa vizuri nywele. Wajua nywele ni kama plastiki. Ukigusa moto nywele inaungua haraka. Hata chembe chembe ya nywele yao moja haikuungua. Bwana Yesu asifiwe. Nguo zao zikupata hata majivu. Bwana Yesu asifiwe. Walitoka wakiwa wazima wazima. Nawe chochote unachopitia unatoka ukiwa mzima mzima, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Usione kule kufinyiliwa, usione kile unaopitia, tazama pale mbele. Ona wokovu wa Mungu, ona ukombozi wa Mungu, ona baraka za Mungu, ona uzima wa Mungu, ona afya ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utaona ukombozi na utaona Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tumejua kitu leo. Hauko peke yako. Hata ukipitia kitu gani, hauko peke yako. Mwambie mwenzako uko na Mungu mkuu. Na cha ajabu ukisoma hiyo hadithi, walipotoka kwa moto walipandishwa cheo. Walipotoka katika hiyo hali ya kuumia walipandishwa cheo. Wakawa sasa ni wakubwa huko Babeli, huko Babiloni. Wanapita wale ambao ni wa huko, Mungu anawainua. Nawe nasema baada ya kupitia shida na tabu na masumbuko, ukipita ng'ambo ile mwingine, Mungu anakuinua kiwango kingine. Nihamishe Bwana, nihamishe Bwana, nihamishe kuku mwingine. Tusimame tumalize. Nasema mwambie Mungu akutie nguvu. Kilo unapita.